Leo nataka niingie kwenye jambo la pili linalobebwa na agano la damu. Agano la damu limebeba neema. Kwa hiyo agano la damu ni agano la neema. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawa sawa na wingi wa neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Lengo la kipengele hiki ni kuongeza kiwango cha ufahamu wako wa kiroho ulio katika neema ama ulio kwenye neema. Katika kipengele hiki cha agano la damu ni agano la neema, natamani kukupitisha kwenye maeneo machache, ni pamoja na maana ya neema, aina 9 za neema kibiblia. Agano la damu limebeba aina 9 za neema. Aina ya kwanza ya neema ni neema ya kuokoka. Aina ya pili ya neema ni neema ya toba. Takutofautisha sana. Aina ya tatu ya neema ni neema ya kustawi katikati ya maadui. Aina ya nne ya neema ni neema ya utumishi. Aina ya tano ya neema ni neema ya kuomba. Aina ya sita ya neema, kuna watu nimewaacha. Asante. Naomba sasa nianze. Naomba nianze. Sitafika mbali, nitaenda sehemu ndogo sana. Hiyo ilikuwa tu ni muhtasari. Kwa tutaangalia aina 9 za neema, lakini tutaangalia sababu 8 za kuongezeka katika neema. Neema huwa inaongezeka, inapungua na inatoweka. Neema huwa inaongezeka, inapungua na inatoweka. Tutaangalia sababu 8 za kuongezeka neema. Tunaelewana watumishi wa Baba? Haya, naomba tuendelee sasa. Kabla sijazungumzia aina ya neema, ningelipenda kidogo nikutafsirie maana ya neema. Neema ni nini? Neema, neno neema limetokana na neno la Kigiriki ambalo ni charis. Charis. C H A R I S. Charis. Ndio maana kuna watoto wanaitwa Carison, maana yake anaitwa Neema ila wa kiume. Huwezi kukuta mtoto wa kike wa kiume anaitwa Grace, watashangaa watu wote. Kwa Carison maana yake neema. Mtoto wa kike anaweza kaitwa Neema au Grace, lakini wa kiume anaweza kaitwa Carison. Tunaelewana watumishi wa Baba? Nini maana ya neema? Neema ina tafsiri kama 3 ama 4, lakini za msingi sana ni 3. Maana ya kwanza, neema ni kibali. Neema ni kibali, kutokana na maana ya neno la Kigiriki charis. Maana ya pili ya neema ni uwezo. Maana ya tatu ya neema ni kustahirishwa. Ni kustahirishwa. Yawezekana hustahili ila ukastahirishwa. Ni kama bahati fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba niingie moja kwa moja kwenye aina ya kwanza ya neema. Yawezekana nikazipanga kwa aina tofauti tofauti, sifati namba. Usiseme mbona hiyo neema ilitakiwa iwe namba kadhaa. Hapana, mimi sijazipeleka kwa staili ya namba, nazifundisha kwa staili ya zigzaga. Bwana asifiwe sana. Aina ya kwanza ambayo leo nataka nizungumzie ni neema ya toba. Neema ya toba.
Neema ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu kama bado wanahangaika, watatamani wafunguliwe maandiko ili waweze kusoma. Neema ya toba. Kuna mstari hapa nataka niseme, ni mgumu kidogo, lakini sikiliza kwa makini sana. Nisikilize. Waebrania sura ya 6 mstari wa 4 mpaka wa 6 anasema hivi, sikiliza. Kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanya washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo. 6. Wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kufanywa upya tena hata wakitubu, kwa kuwa wamemsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhehi kwa dhamiri. Neno gumu sana. Sijui kama umeelewa vizuri. Anasema hivi, kwa maana hao walioanguka, ambao mara ya kwanza waliokoka, anaanza kueleza, wakajazwa nguvu za Mungu. 2, wakalionja neno zuri. 3, wakapokea kipawa cha Bwana, kisha wakaanguka dhambini. Anasema hivi, haiwezekani kufanywa upya. Neno gumu mno. Narudia tena. Haiwezekani kufanywa upya hata kama wakitubu. Hebu rudia mstari, bado haijaingia, maana ugumu wake sitaki kupeleka kwa kinywa changu. Ugumu wake sitaki kupeleka kwa kinywa changu. Naomba nisome. Na Biblia yako isome. Ebrania 6 mstari wa 4 mpaka ule wa 6 anasema, kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kuonja kipawa cha mbinguni. Kipawa cha mbinguni maana yake nini? Wakajazwa Roho Mtakatifu na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo. Maana yake wakanusa harufu ya uzima wa milele na nguvu za zamani zijazo. Maana yake nini? Wakauonja utamu na furaha iliyo kwenye uzima wa kiroho. Anasema hivi, wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kufanywa upya tena hata wakatubu, kwa kuwa wamemsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhei kwa dhamiri ama kwa dhahiri. Haiwezekani. Neno sio maelezo ya juu. Sentensi iko kwenye negative. Haiwezekani. Sentensi haiko kwenye kuanguka kwao. Sentensi iko kwenye zuio la toba yao. Naomba unisikilize vizuri sana. Si wote waliookoka wakaanguka dhambini walifanikiwa kunyanyuka. Si wote. Narudia tena. Si wote waliookoka hapo awali wakawa watumishi wa Mungu, wakawa waimbaji, wakawa wahudumu, kisha wakadondoka baada ya kuona wamechelewa kuolewa, wakaamua kuanguka kufanya mkataba wa ndoa na dini nyingine yenye sharti la kukana msalaba, na wakaukana. Si wote walipoingia kwenye maisha ya ndoa hiyo ya dini hiyo walinyanyuka tena, wengine walifia huko huko na wakazikwa. Nabadilisha tena sentensi nyingine. Si wote walioanguka kwenye dhambi fulani na wakadumu katika dhambi hiyo wamefanikiwa kufanya toba na kuiacha hiyo dhambi. Yaani wanatubu na wanaondoka pale pale. Wanatubu wanaondoka pale pale. Kwa nini? Inahitajika aina ya neema ya kuwanyanyua katika dhambi ile ili watubu na kuiacha. Hujanielewa? Hujanielewa? Nirudia tena. Wewe kila Jumapili dhambi yako ni uzinzi. Haunaga dhambi nyingine tofauti ya zinaa. Hujai kujiuliza? Yaani maisha yako yote kila ukiinuka na kutubu nimelewa. Ukiinuka na kutubu mbele za Bwana, Baba nimelewa.
Kila wakati nimelewa. Kwa nini hunyanyuki pale? Ni kwa sababu neema haijapatikana kukunyanyua. Hujaitafuta, maana neema pia inatafutwa. Wewe kila mara dhambi yako ni uongo, huna dhambi nyingine. Kila toba yako ni uongo, nilidanganya. Ukikaa nilidanganya nipate hela. Ukikaa niliwaambia nitumieni hela, nimelazwa hospitali, nilikuwa sina hela ya kula. Ulipotuma tu nikatafuna na laini. Yaani maisha yako, dhambi yako kubwa ni uongo. Si wote wanaodondokea kwenye dhambi hiyo moja wamefanikiwa kutubu na kuiacha. Hujanielewa? Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana unapomwona mwandishi wa Ibrania 6 mstari wa 4 mpaka ule wa 7 anaposema hivi, hao wote waliokoka kisha wakajazwa nguvu za Mungu na wakaonja neno tamu na kisha wakanusa hata harufu ya mbinguni, maana yake uzima wa milele, kisha wakaanguka. Anasema hivi, haiwezekani. Anaposema haiwezekani kusamehewa, maana yake inawezekana, ila kwa gharama kubwa, nayo ni ya neema. Inawezekana kwa gharama kubwa, lakini kwa neema. Maana yake unaweza ukaona tubu pale pale kila siku, lakini hauachi, na mazingira yanakuzunguka ni yale yale. Tunaelewana watumishi wa Baba? Kwa hiyo ni neema ya toba, inahitajika neema ya toba kukufanya ujute, uache, ubadilike na uwe mpya. Inahitajika aina ya neema ya toba. Tunaelewana watumishi wa Baba? Neema ni nini? Neema ni nguvu. Neema ni nini? Neema ni kibali. Neema ni nini? Neema ni bahati. Maana yake inahitajika ili kusaidia kunyanyuka kwenye mazingira hayo. Kuna watu ambao sijajua hiyo neema itakuja lini kwao. Yeye shetani ameshamtegeshea kwenye uongo. Kila akipewa hela haitoshi matumizi. Akienda kuhemea lazima azungumze uongo. Nikapita pale ikatokea breakdown, nikazunguka breakdown, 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 breakdown. Baada hapo na hela yote ikaisha, hata sijafanya. Kumbe ameona hela aliyopewa si haitoshi. Kwa kilichopo inabidi aongeze bili kwa njia ya uongo. Kuna mazingira ambayo adui anakutengenezea ili popote ulipozama isiwe rahisi kunyanyuka. Kuna maeneo magumu sana kwenye Biblia kwa watu ambao wanataka kukua kiroho, kama mawili au matatu. Eneo la kwanza, neema inaweza ikakosa mlango wa kuingia kwako na ikakuacha ukafia dhambini. Maeneo gani? Pale ambapo unapoingia kuanguka kwenye dhambi karibia mbili au tatu, hasa mbili. Dhambi hizo zinaitwa dhambi ya mauti. Neema inaweza ikakoswa mlango wa kuingilia kwa mtu ambaye amekataa kusamehe. Unapokataa kusamehe, unaufunga mlango wa neema. Hakuna mahala pa kupitisha neema. Kuna watu ambao wakisikia neno kusamehe wanapenda sana kuwa wapatanishi wa kuwasihi marafiki zao wasameheane, lakini wao binafsi hawako tayari. Unapokataa kumsamehe mtu, umejifungia mlango wa neema. Usitarajie neema, kwa sababu ukikataa kumsamehe mtu na Mungu anazuia kukusamehe dhambi zako. Kwa mnatembea pasu kwa pasu, ionekane nani mwenye hasara. Anasema hivi, msipowasamehe watu makosa yao, hata Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe ninyi. Kwa yeyote ambaye hajamsamehe ndugu yake, anaweza akajiona kama ni mzuri sana au ana akili sana au ni mbabe sana, aelewe amejifungia mlango wa neema ya toba. Unapokataa kumsamehe mtu, hapati hasara yeye, wewe ndiye umejimaliza. Usipate mpenyo pale tena wa kuweza kusamehewa. Ndio maana anasema hivi, kwa dhambi ya namna ile, ukifanya dhambi ya kukataa kuwasamehe watu, haiwezekani kufanywa upya hata kama ukifanya toba, kwa sababu ile dhambi ya kutokusamehe haifutwi mpaka utengue usamehe. Ndio na Mungu anasamehe makosa yako. Dhambi ya pili, Dhambi ya pili, Ebrania sura ile ya 10 mstari wa 29. Ebrania sura ile ya 10 mstari wa 29. Ebrania 10:29 anasemaje? Ebrania sura ya 10 mstari wa 29 anasema hivi. Anasema hivi. Mwaonaje? Mwaonaje? Haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuihesabu damu ya agano iliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo na kumfanyia jeuri Roho wa neema. Mwaonaje? Haikumpasa adhabu mtu yule ambaye alimkanyaga mwana wa Adamu katika agano lake la damu. Anasema hivi, hakuishia tu kukanyaga, isipokuwa alimtenda jeuri Roho wa neema. Maana yake anasisitiza hivi, iko adhabu kwa mtu yule anayemtenda jeuri Roho wa neema. Maana yake dhambi ya pili ambayo hawezi mtu kusamehewa, hata kama akifanya toba atakuwa amejifungia mlango wa neema, ni dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu, Roho wa neema. Ya kwanza nimesemaje? Ya kwanza nimesema kukataa kumsamehe mtu. Ukikataa kumsamehe mtu umeufunga mlango wa neema. Neema gani? Badala ya wewe kusamehewa, maana yake Mungu anafuta na anafunga kufuli, anakuacha hewani. Mungu ashughuliki na mtu ambaye amekataa kusamehe. Yaani ukikataa kusamehe mlango umejifunga toka pale. Kwa nini? Ukikataa kusamehe, Mungu asamehe dhambi zako. Ukikataa kusamehe, Mungu asikilize maombi yako. Ukikataa kusamehe, umejiandikisha kwenda jehanamu moja kwa moja. Ukikataa kusamehe, maana yake ni kwamba Mungu anatoa hukumu ya moja kwa moja kwako. Kwa sababu gani? Yeye anataka usamehe, si kwa hiari, bali kwa sharti la kuwekeza. Tunaelewana? Tunaelewana watumishi wa Baba? Na ndio maana mtu anayekataa kusamehe na anayemkufuru Roho Mtakatifu, mlango wa neema ukifungwa, mara nyingi huwa hastawi zaidi ya kudhoofika. Kwa nini? Ukikaa sana umewekeza kwamba umpendi fulani, huwa mara nyingi kanatokea kahali fulani ka kuonekana na wewe ni mkorofi. Yaani ulionewa lakini mkorofi. Kwa nini? Yale maneno unayoyaeleza wanakuwa na watu kama wewe ni mbabe sana. Ni kama vile wewe, halafu Mungu akishuka kwako ni kama vile amekukagua kuanzia kwenye kucha mpaka kwenye nywele, hauna kosa hata moja. Ukisema kwamba sitaki kumsamehe huyu, Mungu anakuuliza hebu nikukague na wewe. Anaanzia kwenye kucha mpaka kwenye nywele, anakutana na mafunza ndani. Anasema kumbe nawe umeoza, basi kaa pembeni. Maana wengine ili asamehe, yani ni kazi ngumu. Mpaka aeleze maneno mengi mno. Ikiwezekana alipe kisasi kwanza. Taandike viboko kama 200 pale, ndo aone sasa moyo umetulia. Yaani anatamani, nafsi ambayo haijasamehe inatamani kulipa kisasi kila mara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Narudia tena, si wote waliodondoka dhambini walifanikiwa kunyenyuka. Kuna mtu ambaye nimesema aliishi kanisani kwa muda mrefu, anamtafuta mchumba mwenye hela na asimpate. Wote wanaoingia mle hawana kazi. Na inawezekana hata hapa yupo. Kama yupo, sikiliza mwarobaini. Na hasa wale ambao vijana, unakuta kijana wa kiume huna kazi, kila ukitazama huku mambo magumu, unaanza kuwaza akitokea profesa anasema hata wewe twende, itakuwa nimelalia mbavu za bata. Akatafuta akatafuta akaona haiwezekani. Katokea mtu mmoja ambaye ni wa dini nyingine, ambaye anasema ili unioe ni lazima uweze kukana huo msalaba wako. Ukiukana msalaba wako basi tutakubali kuoana. Yule kijana wa kike alikubali, akaukana msalaba. Alipoolewa alifikia ndo mke wa kwanza, akajikuta ni mke wa 9. Jamaa akatumia mbinu mpaka akahakikisha kwamba amemaliza. Akiamka anaimba mapambio. Sasa amezoea kule, anaambiwa hivi, unaimba mapambio hata hela huna, una akili wewe? Chukua hapa 500,000.
Anaanza kufurahi na watumia ndugu zake. Ndugu zake wakitumia hela nao wanaanza tu kuomba, Mungu ataendelea kuwasaidia hata kama hajaokoka, Mungu tu atambariki huyo mkwe kwa sababu anatujali mno. Yaani hivi mara zote kama familia ni ya uwezo wa chini kiuchumi, yeyote anayetoka kimaisha kama ana madhaifu yake ni vigumu sana ndugu kumkemea. Hujanielewa? Yaani kwenye familia mmezaliwa watano, mmoja ametoboa kiuchumi, halafu yule mmoja ni mkorofi sana kwa watoto wenzake, lakini kwa wazazi akirusha hivi 200,000, 300,000, mkikaa kikao cha kumsema yeye asemi, wazazi wanaanza, sisi tuliwazaa, tunajua, tunawafahamu. Yaani hivi hela ni ya ajabu kwenye maisha, ni ajabu. Unashangaa jamaa hata aliongei kwenye kikao kizima, kila mzazi anaponyanyuka akionekana mtoto ananyuka hivi, kwa nini mdogo wetu? Anaambiwa wewe bado uko mtoto, subiri mimi baba yako nife ndo uongee hayo. Mnakatwa katwa wote. Kajamaa kana chati tu pale kwenye kikao, wala hata kaongei, hela ndo zinaongea. Yule dada alikaa kwenye ndoa akiwa mke wa 9, kisa hela zimejaa. Ukafika wakati akazaa watoto pale 4. Umefika wakati hana namna, lijamaa linaongeza tu wake. Linaongeza tu wake, hakuna namna. Na akitaka kuleta kununa nuna linamwambia hivi, wewe ni wangapi? Ni wa 9. Wangenuna wenzako ungekuwepo? Hamna. Yaishe. Neema ya kumchomoa kwenye eneo la nafasi ya kuwa mke wa 9 ilihitajika neema kubwa sana, lakini ilikosekana. Sikiliza, neema ya toba inapokuja kwako, inakuja kwako hata kama ni mke wa pili. Ikija kwako hiyo neema ikaongezeka, neema ya toba, unaweza kumwambia mmeo hivi, mimi ni mke wa ngapi? Ni mke wa pili. Wa kwanza yupo. Kati yangu na yeye nani ni baby zaidi? Wote. Unamwambia naomba unipe jibu baada ya masaa mawili, nataka kuondoka. Neema hiyo ya toba hiyo, yani inawaka kama moto, kwamba haioni tena mme kama ni thamani, haioni chochote cha thamani. Sikiliza, neema ilipokuja ya toba kwa Musa akiwa kwenye nyumba ya Farao, alisema hivi, haijalishi na kula na kunywa vinono katika familia ya miungu, maadamu neema ya toba imekuja, naondoka, narudi kwa Waebrania wenzangu, twende tukale vya kawaida, lakini tunaye Bwana. Neema ya toba. Neema ya toba inapoongezeka inamkuta mtu mahala popote alipostawi, alipoishi vizuri, alipo na hela. Neema ya toba ikija inakusanya vitu vyote anaviona kama mavi, ananyanyuka mzima mzima. Sikiliza, kwa nini bado umeng'ang'ania sehemu ambayo sio sahihi? Kwa sababu aidha neema hii hujaipata, umeizuilia. Tunaelewana watumishi wa Baba? Bwana Yesu asifiwe. Unaulizwa una kazi gani? Mtumishi, hapa Dar es Salaam kazi ni nyingi sana. Niambie, mbona unastawi tu sijui hata kazi yako? Mtumishi, mimi kwa kweli, mwingine anaweza kusema nawanga, mwingine anaweza kusema najiuza, mwingine anaweza kusema, lakini kwa nini anadumu katika maeneo haya? Anadumu katika maeneo ya kazi hizo chafu kwa sababu neema hajairuhusu ingie ndani. Ikiingia ndani, neema ya toba inaunguza moyo, nafsi inaungua. Unaona kazi zote zinazokufaidisha ambazo ni chafu ni kama kinyesi cha binadamu. Aina ya pili ya neema ni neema ya kustawi katikati ya maadui. Neema ya kustawi katikati ya upinzani. Nisomee Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari ule wa kwanza hadi wa 10. Wakorintho wa pili. Neema ya kustawi katikati ya maadui. Neema ya kustawi katikati ya maadui. Wakorintho wa pili sura ya 12 na ule mstari wa kwanza hadi wa 10. Naomba nisome. Ni maandiko kidogo marefu, iangalia Biblia yako. Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka ule wa 10. Kusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo, nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani ili anipige, nisije nikajivuna kupita kiasi.
Sikiliza afuatayo chini, mstari wa 8. Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha. Narudia tena, kwa ajili ya kitu hicho. Kitu gani? Maumivu niliyokuwa nayo makali. Paulo huyu. Kwa ajili ya kitu gani? Maumivu niliyokuwa nayo makali yaliyosababishwa na nini? Mjumbe wa shetani, maana yake pepo alinipiga akaniumiza, akaniachia maumivu makali sana. Kwa ajili ya maumivu hayo nalimsihi Bwana mara tatu kwamba yaondoke, lakini naye akaniambia neema yangu ya kutosha. Maana yake nini? Anaendelea mbele, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Maana yake mamlaka yangu yanatimilika katika maumivu. Sikiliza anachoendelea kusema. Basi nitajisifia udhaifu wangu, maana yake nitajisifia maumivu yangu kwa wingi, kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Sikiliza anachoendelea mstari wa 10. Kwa ajili ya hiyo napendezwa na fidhuli na udhaifu 1, na fidhuli 2, na misiba 3, na adha 4, na shida 5, kwa ajili ya Kristo. Maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Neema ya kustawi katikati ya maadui. Yametajwa maadui mangapi? Adui wa kwanza ametajwa maumivu, wa pili misiba, ya tatu fithuli au misiba au mateso mbalimbali. Anasema kwa ajili ya hayo na yahesabu kuwa niwapo dhaifu, niwapo na maumivu, nina nguvu. Kwa nini? Ile neema imenibeba. Neema ya kustawi katika maumivu ninayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize mtumishi wa Baba. Neema hii inahitajika sana. Kwa nini? Si wote wanaopita kwenye maumivu makali sana wanatoka salama. Kuna wengine wanapita ndani ya yale maumivu, wanahakikisha wamemwasi Mungu, yakishaisha ndo wanatengeneza. Wewe ni Bwana, inua mikono yako. Inua mikono yako, tunataka tuombe. Na leo nataka tuombe neema. Neema ya toba, neema ya kustawi katikati ya maadui. Neema ya toba kwa ajili ya ukoo wako. Kuna watu hawajaokoka, kuna watu wameanguka dhambini hawajainuka tena. Neema ya toba kwa ajili yako wewe binafsi. Neema ya toba na kubadilika na kunyanyuka na kutoka kwenye shimo ambalo umezama la dhambi. Neema ya toba na kuacha ule uovu ambao umeendelea kuutumikia kwa muda. Neema ya toba kwa ajili ya taifa hili. Neema ya toba kwa ajili ya ukoo wako. Nataka uombe kwa mapana. Leo nataka uombe kwa mapana. Hiyo neema ishuke na hiyo neema iongezeke. Hiyo neema ikitokea, zizaliwe shuhuda za kwamba neema iliyoshuka siku ile tayari iko. Lakini naenda kuomba kwa ajili ya neema ya kustawi katikati ya maumivu makali. Uwe na uvumilivu mkuu. Hata kama wengine wameishia pale, wakazimia pale, wakaacha wokovu pale, wakaacha imani pale, wewe utastawi, utaendelea kunawiri katika Bwana pamoja na maumivu makali hayo. Unaweza kuanza kuomba. Unaweza kuanza kuomba. Natamani uombe, natamani uombe. Leo nataka tuombe, nataka tuombe, nataka tuombe leo. Nataka tuombe, nataka tuombe. Na watu wamempoteza Yesu na kuingia kwenye ushirika na Freemason. Hawataki kuacha. Wamezama kwenye mashimo marefu kama haya. Omba neema. Omba hiyo neema, omba hiyo neema, omba neema. Fungua kinywa chako, omba.